Mheshimiwa mbunge wetu, mkurugenzi VOT, viongozi wote TFA na viongozi ambao mko hapa kutoka Tigo na wasanii mlioko hapa, vijana wetu wa jogging mlioko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nianze kwa kumshukuru sana Mungu ambaye ametujalia afya na nguvu ya kuamka salama na kuweza kuungana hapa ili tuweze kushuhudia jambo hili ambalo limeandaliwa na wenzetu Chama cha Waigizaji wilaya yetu ya Nyamagana. Nianze kwa kuwapongezeni sana kwa maono haya. Mheshimiwa mbunge, jambo hili kwa wilaya yetu ni mara ya kwanza, na wewe mbunge wetu ndiye umeweza kusababisha limekuwepo. Kwa hilo tu ninapenda nikushukuru sana. Wasanii tumewaona hapa wameongea maneno mengi. Ni kati ya kundi ambalo hatujaweza kufanya kazi kubwa pamoja nao, lakini ni kundi kubwa. Tumeshuhudia vipaji hapa na wanahitaji support ya sisi viongozi kuhakikisha kwamba kazi ya sanaa inakuwa ni ajira kama tunavyotarajia. Nikiri tu kwamba mshairi wetu ameongea maneno mazito na tulikuwa tunanongonezana hapa na mheshimiwa. Tunayo kazi ya kufanya pamoja na ninyi na tunaahidi kwamba hatutawaangusha. Tutakuwa pamoja na ninyi sambamba kuhakikisha kwamba lile mnalolikusudia linafika mwisho na zaidi ya hayo makusudio yenu. Nimesimama hapa, ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya jiji la Mwanza inatambua kazi ya sanaa na ndio maana niko hapa. Na mimi si mimi isipokuwa yupo aliye juu yangu ambaye ananiwezesha mimi kuyafanya haya. Nipende kuishukuru ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Mwanza ambaye si mwingine ni Kiomoni Kibamba, kiongozi wetu ambaye anatuwezesha sisi kufanya kazi kwa umahiri mkubwa ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yamekusudiwa kwenye ilani ya uchaguzi, ikiwa sanaa ikiwa ni mojawapo na michezo, basi tunakwenda nao sambamba. Lakini pia nimpongeze sana mbunge ambaye ameona anayo kila sababu ya kuunga jitihada za serikali kuwashika mkono wasanii ili waweze kutumia sanaa kuwa ni kazi. Tunatamani malengo yenu hayo yafike kule ambako mnataraji. Lakini nipende kutumia nafasi hii sasa kuwaasa wasanii. Tuna changamoto kubwa sana yetu sisi wasanii wa Mwanza kuwa na kazi zetu tumezificha chini ya uvungu. Tutoke na kazi zetu zisajiliwe katika taasisi ambazo serikali imeelekeza. Wasanii wa filamu mpo? Wasanii wa filamu mpo? Napenda sana nitumie nafasi hii kuwaasa tusajili kazi zetu bodi ya filamu. Huko ndiko ambako kazi zetu zote zinatambulika. Ziko faida nyingi sana unaposajili kazi yako. Unakuwa na uhalali wa kazi yako, unakuwa na hati miliki ya kazi yako, maana unapoisajili ni lazima pia usajiliwe COSOTA, ambako ile kazi inakuwa ni halali, mali yako. Na tunapoenda kuzindua tuzo hizi, nipende kusema kwamba tunatumia fursa hii kuwahamasisha wasanii wetu tutumie taasisi hizi za serikali kutambulisha kazi zetu, zisajiliwe ili ziweze kufanya kazi vizuri. Nipende pia kutumia nafasi hii kama alivyosema kiongozi wa Wasafi Jogging. Tuna jambo letu kubwa Mwanza. Tunayo timu yetu ya Pamba. Ninaamini kila mmoja sasa ameweza kuisikia. Kama hajasikia, napenda nihabarishe umma huu kwamba tunayo timu yetu ya Pamba ambayo sasa iko ligi kuu, na tuna maandalizi ya Pamba Day ambayo tarehe 10 mwezi wa 8 tutakuwa na jambo kubwa sana katika mkoa wetu, katika wilaya yetu ya Nyamagana. Tutakuwa na jambo la kuitambulisha timu yetu.
Zoezi lililopo sasa hivi ni zoezi la kununua tiketi, kwa sababu hatuhitaji pale mwishoni tubanane. Nunua tiketi yako sasa. Ziko tiketi aina nne. Aina ya kwanza ni VIP 1 ambayo ni shilingi 50,000. Aina ya pili hiyo VIP 1 inaitwa Bismarck. Aina ya pili ni Sato 20,000. Aina ya tatu ni Sangara 10,000 na aina ya nne mzunguko ni 3,000. Tumia muda huu kuchukua tiketi yako, lakini uwe balozi wa mwenzako kwa ajili ya kumhamasisha ili siku hiyo tuiunge timu yetu mkono. Wasanii tuungane, wana michezo tupendane, la kwa letu liwe moja. Mwanamichezo, mwigizaji, mwanangoma, Bongo Flava, wote tuko kwenye chungu kimoja ambacho tunalelewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo tuungane, tupendane, tushirikiane katika shughuli zetu zote, tuhakikishe kwamba tunapeana nguvu ili jambo letu lisonge. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisiseme maneno mengi, hadhara hii ni yako. Shughuli hii tumeona ni vema wewe ambaye umeianzisha iwe ni sehemu yako ya kusema machache na wasanii hawa ili uwazindulie siku yao, ambapo tutakuwa na programu ya kukusanya tuzo na kuziangalia, na mwisho wa siku tutakuwa hapa hapa kwa ajili ya kupata wale watakaokuwa bora na kupata tuzo za Mwanza. Hii ni mara ya kwanza kama nilivyosema kwa wilaya yetu kuanzisha tuzo. Mara nyingi tumekuwa na tuzo zinaongozwa kule Dar es Salaam au tulishakuwa nazo Arusha za kitaifa, lakini hatujawahi kuwa nazo kwa level kwa ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo hili jambo ni jema na tuitumie nafasi hii kuhakikisha vipaji ambavyo vipo basi tunavipa nafasi ili viweze kutumika na kuonekana. Basi ni heshima yangu sasa kukukaribisha, na baada ya mazungumzo yako utatuzindulia sasa mchakato wa tuzo za wasanii katika wilaya ya Nyamagana. Karibu sana mheshimiwa, uzungumze na hadhara hii.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Buzz Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuchora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Buzz Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Buzz Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.